Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo, uko poa, uko freshi kabisa. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamhusu Hamisa Hassan Mobetto, Mama Dylan, Mama Fantasy. Hamisa amempiga dongo Diamond Platnumz na kuweza kumwambia kwamba kipindi ana date naye hakujua kama Diamond amekuwa msaliti kiasi hicho, na alimheshimu sana Diamond Platnumz kama ambavyo anaheshimu watu wengine, lakini kumbe mwisho wa siku Diamond amekuwa ni mwanaume fulani muhuni ambaye amezoea kuonjaonja kwa kila mtu ambaye anakuja mbele yake na kuweza kumpa baadhi ya maneno, kumwambia kwamba uzuri wa mwanaume si pesa kama ambavyo anadhani. Uzuri wa mwanaume ni vile ambavyo anamtreat mwanamke, anamjali, anamthamini na kumheshimu. Mwanaume sio leo umechovya hapa, umetembea na huyu, umetoka na huyu, eti ukajiona kwamba ndio mwanaume kwa sababu unajiona ni mzuri, umekuwa ukipata wanawake mara kwa mara. Kwa hiyo ni tabia ambayo sio nzuri na ni chafu sana kulingana vile ambavyo Hamisa ameweza kusema. Kwa hiyo inakuwa nzito kiasi kikubwa kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mwanaume ambaye hawezi kupitwa na sketi. Wanatumiaga Waswahili wa msemo kwamba hakuna sketi ambayo inampita mbele yake. Ni mtu ambaye kila anachokiona mbele yake kinakuja, basi naye anaweza kukisogelea, kitendo ambacho sio kizuri. Na baadhi ya watu wanasema kwamba ukiwa mwanaume basi sio kwamba urijali wako basi ndo ukauonyesha kwa kile ambacho kinakuja mbele yako. Wengine unapaswa kuwaheshimu wawe kama shemeji zako au dada yako, dada zako, ili maisha yaweze kwenda mbele. Na mbali zaidi ameweza kutoa tahadhari kwa huyu aliyopo kwamba huyu mwanaume si mwanaume ambaye ametulia. Hata wewe uko hapo unaringa unavimba sasa hivi, lakini kaa ukijua sio leo wala kesho unaweza ukaachwa, kwa sababu mwanaume huyu si mwanaume aliyetulia. Mbona mambo ni mazito, mambo mengi, muda hautoshi kweli kweli. Ukiyatathmini haya maneno na kuyafikiria kwa kiasi kikubwa, unasema kwamba kuna jambo ambalo linaendelea hapa ndani, lakini kwa haraka haraka maisha lazima yaendelee, kila mtu lazima aweze kufanya mishe zake, lakini ndo ukumbuke kwamba kipindi una date naye wewe, hata wewe hukuwa wa kwanza kwake, ulikuwa katika listi ambayo umeikuta ni ndefu tu, ukaamua na wewe kujiingiza. Sasa hata kama ikitokea jambo kama hili, usione ajabu sana kulipokea, kwa sababu hata wewe ulipoingia katika cheni hiyo ilikuwa ni cheni ndefu tu, na yaweza kuwa ulikuwa unafahamu kwamba unaenda kuwa miongoni mwa, si unaenda kuwa wa. Umeelewa? Kwa muda mwingine unakuta unamlaumu mtu ambaye una date naye kulingana ambavyo amekuwa, mara leo unamsikia yuko na fulani, kesho yuko na fulani. Lakini je, kipindi unaenda kudate naye ulikuwa umezisikia story kwamba anatembea na fulani, anatembea na fulani, lakini na wewe uliamua kwenda kwa sababu unasikia ni sukari ya warembo, basi ndio ukataka kwenda kuijua ile sukari ya warembo iko vipi, ukaonja ule utamu ulioko ndani. Kwa muda mwingine watu wanasema kwamba ni kama usilaumu sana, kwa sababu hata kipindi unaenda kudate naye wewe pia ulienda kudate na mtu ambaye unajua tayari yuko na vitu vingine, kuna cheni kubwa ambayo inazunguka pale. Kwa hiyo watu kama vile na wenyewe wameamua kumjibu, lakini Hamisa ni kama ametuma ujumbe kwa Diamond Platnumz. Kuna video ambayo imeweza kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonyesha Hamisa Hassan Mobetto akiimba wimbo wa Christian Bella unaitwa Msaliti, kama umewahi kuusikiliza. Christian Bella na ile bendi yake ya Malaika Music Band.
Sikujua kumbe we ni musaliti, umezoea kuonja onja kwa kila mtu, eti kisa wewe ni mwanamume mzuri sana, hutaki kutulia. Ulisema kuna mwingine zaidi yangu, ya mimi na wewe mpaka kufa na kuzikana.
Kwa hiyo kuna wimbo ambao amekuimba huko nyuma. Kwa Hamisa ameenda kurudia ule wimbo, lakini moja kwa moja ujumbe ukapelekwa kwa Diamond Platnumz kwa sababu ndiye mwanaume ambaye alikuwa na date naye, na mara ya mwisho watu mahusiano ambao walikuwa wanayafahamu mpaka kufikia kupata mtoto Dylan alikuwa ni Diamond Platnumz, umeelewa? Kwa watu wakasema kwamba kwa hiyo moja kwa moja ameamua kumtumia Diamond ujumbe, lakini hapo hapo ni kama vile anamtahadharisha na Tanasha akae chonjo, akae anajitambua kwamba unajua hapa tulipo hapana ni pazito. Mwenzangu, huyu mwanaume ambaye uko naye si mwanaume ambaye anaweza kukaa na wewe milele, kwa sababu ni mwanaume ambaye anachovya hapa, anagusa hapa, anagusa kule. Yani ni mtu fulani ambaye haoni thamani ya mwanamke aliye naye mpaka awe na huyu, awe na kesho na kule, kesho kutwa awe na kule, vitendo ambavyo vinakuwa sio vizuri. Hamisa ameimba huo wimbo, amejirekodi video kama ambavyo unamuona hapo. Alikuwa akiimba huo wimbo wa Christian Bella wa Msaliti, akawa anaimba kwamba sijui sikujua kama wewe ni msaliti na nilikupenda sana nikakuthamini, kumbe mwisho Siku unajiona kwamba wewe ndio mwanaume, na nikufahamishe tu kwamba uzuri wa mwanaume si pesa. Uzuri wa mwanaume ni namna ambavyo anamtreat mwanamke, na akamwambia kwamba uzuri wako usikufanye basi utumie kila kona, yani leo uko na huyu, kesho uko na huyu, kesho kutwa uko na yule, inakuwa sio kitu kizuri. Wimbo huu amefuatiliza baadhi ya mashairi ambayo yanapatikana katika wimbo ule, lakini moja kwa moja ni message sent ambayo ameipeleka, na baadhi ya watu ambao moja kwa moja wameideriva kwa Diamond Platnumz na kusema kwamba ni ujumbe ambao umeenda kwa Diamond Platnumz kwamba ndiye mtu ambaye alikuwa katika mahusiano na Hamisa. Na haya maneno ukifuatilia na maisha ya Diamond una relate kabisa, unaona kama vile hapa kuna jambo ambalo linaendelea. Kuna baadhi ya story ambazo zimekuwa zikisemekana kwamba Diamond ana date na Tanasha, lakini unaona Hamisa amekaa hivi kimya mpaka wamemfanyia mtoto birthday akiwa kimya, hakuna mbwembwe na nini. It means kwamba wawili hao wanaelewana, ila wamekuwa hawataki tu kuweka in public, lakini bado wanaelewana. Na kama ukifuatilia kwa uzuri, hata katika ile page ya yule mtoto ya Dylan alimshukuru baada ya kufanyiwa birthday party, akasema kwamba thank my mom and my dad kwa kunifanyia hichi kitu. Tunafahamu mama yake ni Hamisa, baba yake ni nani? Ni Chibu Nasib Diamond ndiye baba yake. Kwa hiyo it means kwamba Diamond na Hamisa walikaa pamoja wakaandaa ile birthday party ya mtoto wao ambayo ilifanyika, ingawa Diamond hakuonekana kwenda, lakini ndiye aliyegharamika kila kitu, na ndio maana yule mtoto akasema kwamba thank you my mom and my dad kwa kunifanyia hichi kitu, kwamba sina cha kuwalipa, lakini asanteni sana, Mungu atawalipa. Anaandika zile caption ni Hamisa, yule mtoto hana uwezo wa kutambua simu, akaweza kuandika vile. It means kwamba Hamisa hawezi kuandika kitu kwa kujifurahisha, aliandika kwa sababu yeye na Diamond Platnumz wamekaa wakaweza kuiandaa ile party ya mtoto wao ikaweza kufanyika vile. Kwa wawili hawa ni kama bado wana maelewano mazuri, na hakuna mtu ambaye anataka wawe na maelewano, hakuna mtu ambaye anataka wawe na maelewano mabaya, wasio wanaelewana, sijui wachukizane, hapana. Lakini katika mahusiano wanasema kwamba Diamond amekuwa akidate na Hamisa hata kama akiwa na watu wengine, lakini anakuwa anamwambia usiseme, kaa kimya, ili nimhudumie mtoto wako nikuhudumie na wewe, pangishie sijui nyumba, na kuwa nakuja tunafanya ya wakubwa, mimi naondoka, na mwisho siku najulikana wewe sio mpenzi wangu, ni mzazi mwenzangu tu. Kwa hiyo ni maneno ambayo yamekuwa yakisemekana sana katika mitandao. That time nakumbuka yametokea mambo kama haya, Hamisa alikuwa yupo na Diamond Platnumz mpaka akampangisha nyumba nini na nini. Mwisho wa siku sijui Hamisa aligoma kutoa sijui nini na nini, hatimaye kodi ikaisha, akulipiwa tena kodi, akaanza tena huruma kule Instagram, watu wakaanza kutupa madongo, maneno kama maneno, lakini mwisho wa siku walikuwa pamoja. Na kilichokuja kumtibua tena pia Nasib ni baada ya Hamisa kuweza kuvuja kwa zile voice notes alivyokuwa kwa mganga. Kwa wawili hawa wameonekana wakiwa pamoja mara kwa mara, ingawa kuna watu ambao wanakuwa na date nao permanent ambao wanakuwa wanafahamika, lakini Hamisa anakuwa nyuma, anakuwa behind. Yani wewe utafanya yote, lakini wewe ni mpenzi wangu, hatuachani. Ule msemo waliozaa waga hawaachani kwa Hamisa na Diamond Platnumz ni kama umekuwa ukiishi siku zote ambazo toka wamezaa mpaka leo, sababu utaona huko wanatupia na madongo, wanasemezana nini na nini. Diamond amekuwa akimsifia pia, anasema she is understanding woman ambaye anaelewa kwamba mimi na wewe ni wazazi tu, mtoto akiugua kama hivyo mtoto birthday, lakini maisha mengine yaendelee, sio kama Zari ambavyo amekuwa akimzungumzia vibaya akisema ahudumie watoto nini na nini. Stories zinakuwa zinaendelea katika mitandao, lakini ukiangalia kwa upande mwingine, kwa upande wa Hamisa, Diamond amekuwa akimzungumzia vizuri tofauti na Zari. Kwa hiyo unaona kwamba mahusiano yao bado yapo imara, lakini si yale mahusiano ambayo ya kuonekana huko labda nini na nini. Na kama ambavyo tunafahamu Diamond ana mahusiano mengine, yuko na Tanasha na ni Mama K pia. Very soon anaenda kujifungua kwa uwezo Allah, na tunamwombea ajifungue salama. Kwa hiyo ukiangalia hizi story ambazo zinakuwa zinaendelea na hivi ambavyo vitu vinatokea, ukilelate na hata kule kwa kina Zari, kuna kama picha fulani ambayo inakujia na kusema kwamba ni maisha tu, unajua huwezi kuingilia kiasi kikubwa. Lakini Hamisa ameonekana kumtumia Diamond Platnumz ujumbe na kusema kwamba hakujua kama ni msaliti, kumbe ni msaliti mkubwa sana. Kwa hiyo watu wakahoji kwamba unaposema hukujua kama ni msaliti na ukadate naye, ukumbuke that time una date na Diamond alikuwa yuko na Zari, hukujua kama ni msaliti kiasi gani. Kitendo cha kuwa na wewe hali ya kuwa kuna Mama T pale, ule ni usaliti tosha. Ulikuwa unadhani mpaka utakaposalitiwa wewe ndio useme neno usaliti, hali ya kuwa wewe mwenyewe ulimsaliti mwanamke mwenzako. Diamond alimsaliti Mama T kuja kutembea na wewe. Kwa hiyo ni kama vile maswali ambayo amekuwa akiyaimba, lakini kuna baadhi ya watu katika mitandao ambao wanampa majibu na kusema kwamba ni kama unajipotezea muda, lakini hichi ambacho unakifanya kimewahi kutokea tu huko nyuma, na wewe pia ulimsaliti mwanamke mwenzako kwenda kutembea na huyu mwanaume. Kipindi Hamisa anatembea na Diamond Platnumz, alikuwa pia anatembea na Tunda Sebastian, kama unakumbuka that time wanatoa ile ngoma ya Salome ambayo ilikuwa ni ya Diamond pamoja na Rayvanny, na ndo muda huu Hamisa alipata ujauzito wa Dylan. Kwa hiyo unaangalia na kulinganisha kwamba alikuwa akitembea na wanawake wote wawili, bado ulikuwa hujajua tu kama ni msaliti, na mpaka leo hata Hamisa na Tunda ni watu ambao waga kama vile yani ni ile tu Instagram Lakini si watu ambao wana ukaribu kiasi hicho, kwa sababu wamedate na mtu mmoja. Kwa ukiangalia matukio yote haya ambayo yanaendelea katika mitandao, vitu vyote hivi, kuna kitu ambacho kinakuja hapo mbeleni, kuna picha fulani ambayo inakuja. Lakini kwa upande mwingine, wengine wakasema kwamba inaweza kuwa ni burudani tu ambayo ameamua kuimba, mbali na kutuma ujumbe, na ameamua kuwathibitishia mashabiki ambao walikuwa wamesema kwamba Hamisa ana sauti ya kuimba, hajui kuimba, hapendezi kuimba. Mpaka hata kuna wasanii wengine wakasema kwamba Hamisa hajui kuimba, kama vile ambavyo nakumbuka Ruby amewahi kukiri hilo, na Hamisa akasema kwamba hamchukii Ruby, lakini hawasemeshani sasa hivi, hawako sawa, na hata Ruby alipompigia simu hajapokea mpaka leo. Na ukifuatilia hiyo video clip, ameimba vizuri kabisa, sauti inasikika tamu, mbali tu na ambavyo watu wanasema kwamba anabebwa na zile toni, vinanda vya studio, anapokuwa anatengeneza ngoma ndio huwa vinambeba, lakini leo ameimba kabisa ile yenyewe, yani ameimba akapera, sio kama vile ambavyo angeimba kule. Kwa hiyo unaona kabisa kumbe huyu mtu ana sauti fulani nzuri ya kuimba, si kama ambavyo watu wanadhani. Kwa hiyo wengine wakasema kwamba inaweza kuwa imekuja in negative way ambavyo watu wameipokea, lakini hakuwa anamaanisha hivyo, alikuwa labda ana maana yake tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanafikiria, ambavyo wamepeleka moja kwa moja ujumbe. Lakini wengine wanasema kwamba ni kweli ujumbe umefika kwa Diamond, lakini ameamua pia kuwashangaza mashabiki na wale watu ambao wamekuwa wakimfuatilia na kumdhihaki kusema hajui kuimba, anaimba vibaya, ana sauti sijui na nini. Hebu niambie kwa upande wako, tukija katika hili, kwa ambavyo umeisikiliza hiyo video clip na kuisikiliza sauti ya Hamisa, unamuona wapi au unaona kipi ambacho kinaendelea hapo katika hiyo ngoma, katika sauti yake, yale ambayo yanasemwa kwamba lisemwalo lipo au ndo vile alipo tu tujue, kwa sababu wengine wanasema kwamba hakuna aliyeanza anajua, wote wanaanza wanajifunza. Mwisho siku kadri ambavyo unazidi kukubali ushauri wa watu, unazidi kujifunza, unazidi kuwa mkubwa zaidi ya hapo ulipo. Nakumbuka hata kuna kauli moja aliyowahi kusema Rais, usimtukane Hamisa juu kuimba, usimdharau, usimkashifu, hakuna ambaye anajua. Hao wote ambao wanajiona wakubwa leo, wao pia wameanzia huko chini. Huwezi ukaamka tukaenda studio afu kama msanii tukatoa na ngoma ikakubalika. Lazima upitie hizi challenge ili uweze kukua, si tu katika uimbaji, hata katika sekta tuliopo sisi. Mtu anakuona hivi anasema fulani hivi ana nini na nini, lakini hamna. Saa nyingine hupaswi kumdharau hata yule ambaye unaona anaongea madudu. Hebu mrekebishe, mfundishe, mjenge. Kwa hiyo mtu unamuona Hamisa anaimba madudu, lakini si kwamba yeye anapenda kuimba madudu, kuna sehemu ameteleza, na kwa sababu ndo anaanza, hebu muonyeshe njia kwamba hebu pita hapa, fanya hivi, fanya hivi. That's why Christian Bella amekuwa yuko karibu sana na Hamisa na amekuwa akimsupport, na hata hii ngoma baada ya Hamisa kuimba hicho video clip, Christian Bella ameweza kukiposti katika page yake ya Instagram na kusema kwamba Hamisa Masauti, na akaweza kuelezea baadhi ya tour ambazo atazifanya. Akasema kwamba very soon wataanza tour yao ya Boss Tour ambayo itaenda Mbeya, itaanzia Dar es Salaam, itaenda Mbeya na mikoa mingine ambayo ameweza kuiandika katika Instagram page yake. Kwa hiyo unaona kwa upande mwingine watu wakasema kwamba yaweza kuwa alikuwa anahitaji kuonyesha kile alichonacho watu ambacho wamekuwa wakikidharau mara kwa mara na kusema kwamba hajui chochote, lakini anaonyesha vile, anafikisha na ujumbe moja kwa moja kwa ex wake ambaye hakujua kama ni msaliti, lakini mwisho wa siku kumbe ni msaliti. Lakini wengine wakasema kwamba hii ni sehemu mojawapo ya Tanasha kuweza kujifunza na kuona kumbe hata huyu niliye naye sio kwamba atakaa na mimi milele, ameshazoea kuonjaonja huku na huku, lakini wacha tuone. Kuna mtu mmoja niliona katika comment yake anasema kwamba siku akimuona Diamond Platnumz amemuoa Tanasha amemweka ndani, ndo atajua kabisa kwamba Tanasha ndio mwanamke wa mwisho wa maisha yake. Lakini hivyo hivyo hawezi kuamini hata kidogo, kwa sababu ni vitu ambavyo vinakuwa vinasemwa, ila mwisho wa siku leo kesho anarudi kule kule na maisha mengine yanaendelea. So ndio story ambayo mimi nilikuwa nimekuletea kwa upande wangu. Unaweza pia ukafuatilia vizuri na utuambie kwa upande wako hichi ambacho Hamisa amekifanya. Kwa upande wa kusema anamtumia Diamond Platnumz ujumbe, unadhani ni sahihi kwa Hamisa kuweza kufanya hivyo hali ya kuwa Diamond ameshakaa pembeni na anaendelea na maisha yake na mahusiano mengine, anaweza pia kumharibia mahusiano yake, au ameamua tu kutupa dongo gizani? Kitupa jiwe gizani, ukisikia yalla unaambiwa ujue kuna mtu limempata. Sasa labda naitwa amefanya kwa upande huo, au unaweza kuichukulia kwa upande kule wa kuimba, kuzidi kuwaaminisha watu kwamba amefanya na anaweza akajitahidi na akafanya vizuri zaidi. Kwa upande wako unaonaje katika story hii? Karibu tena kwa mara nyingine, usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukawa kwanza kupata habari ambazo tunakuwa tumekuletea mara kwa mara. Shukrani sana, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.